So sasa mtu ako kazini, anafanya job, anapata pesa lakini hanisaidii kitu yeyote. Kazi yake ni kukunywa, yaani hata yeye mwenyewe hajisaidii na hiyo pesa. Ni kukunywa tu kukunywa. Nikakuja kushangaa. Mimi nitakuja kulea mtu wa wenyewe, mwanaume tu mzima kama mtoto wangu. Sa hiyo nilitoka home kwetu nikuje kusaidia, kuchange life yetu. Nimeteseka tangu nikuwe mtoto yenye nimepitia. Nimekuja nikakua kwa marriage, nikateseka. Alafu sasa nimekuja kupata mtu mwingine tena sasa wa kunimaliza kabisa. Hapo ndio akili yangu ilianza kuamka. Nikasema hata kama ni mapenzi wacha ikae. Si lazima nikae na huyu mtu. Mm. Na ilikuwa ni ule mtu wa kumwacha kidogo analia, oh, haki nitafanya hivi, nitafanya hivi, ogopa hao watu. Mm? Ati ukienda hivi ama hamuongeleshani ni kushinda akikulilia, oh, sijui nisamee, sitafanya. Hao watu ni wanakuanga user. Ni asha kuangalia hivi akijua najua nikipretend huyu nafanya hivi, ata calm down na atanisikiza. Ogopa hao watu. Hmm? Mimi nilimpea chance, nikampea chance like ile inatoshana hivi. Sasa hapa mahali ako na kazi analipwa tu pesa ile yenye sasa najua anafanya hii kazi na hii pesa inakuja hivi, lakini hanisaidii hata kidogo. Hapo ndio ilifika time nikajichagua mimi sasa. Nikaamua kujichagua mimi nikasema hata nikifanya nini na nifanyie nini huyu mwanaume siwezi mbadilisha. Ni mimi tu ndio nitakufa, nimwache maisha yake ikiendelea kama kawaida na watoto wangu. Ndio hapo nikajiita ka meeting kangu vizuri, nikaamua sasa ako na kazi, ako na mshahara, hata nikiondoka niende zangu, hatakuja kusema ati uliniacha juu sina pesa. Na saa hiyo kuna tusichana. Pesa ilikuwa ya kukunywa pombe na kuna mwingine mwenye alikuwa anapata hiyo pesa. So, mi kitu yenye naeza ambia ladies, wacha kujipea stress juu ya mtu. Ukiona hiyo relationship haiwork, ukiona hiyo marriage haiwork, jiondoe tu mapema. Acha kufikiria kufanya kitu mbaya juu ya huyu mtu. Acha kujieka hapo ukiteseka kwanza wengine wako desperate. Ati juu tu uko married. Eh? Ukikufa na stress. Ati juu ukitoka hapa nje watu wataanza kukujudge ati hii ni single mother. Wewe, maisha yako ni ya muhimu sana kushinda kila kitu yenye watu wanaongea. Hakuna mtu mwenye anajua kiatu yenye umevaa sahi. Hata mimi sijui, but ni vile nimepitia hiyo maisha, so niko na experience. Naelewa kabisa, najua ni nini unapitia sahi. Na let me promise you, hiyo yote itaisha na itabaki kukuwa story. Itaisha na utaisahau. So achana na kusikiza mambo yenye watu wanasema. Achana kujiona ati wewe ni failure, sasa umeingia kwa marriage haija make it. God anajua kila kitu. Hmm? Jieke mbele ukuwe wa kwanza first before kila mtu au wengine wakuje kutoka nyuma yako. Na ukijieka wa kwanza inamaanisha hautakubali mtu akupe stress. Hautakubali mtu akufanyie vitu zenye wewe hutaki huyu mtu afanye. Hautakubali mtu akudharau, hautakubali mtu akudisrespect. You know? Jieke wa kwanza. Na hii life vile tuko hivi iko na seasons. Kuna hiyo season yenye uko ndani na itaisha. Na God amekupangia mambo mengi mazuri mbele yako yenye huwezi amini. So yeah, thank you so much for watching. Tuonane kwa next video. Thank you.